Tatizo tarafa ya Irongo inaonekana kwamba hakuna viongozi wengine wowote zaidi ya watoza ushuru. Hii ni tatizo kuonekana kwamba Watanzania wengine ni wanufaika wa maisha na Watanzania wengine ni ng'ombe wa kuburuzwa buruzwa tu. Ni kweli ni tatizo. Mwaka juzi wakati limekuja hili tatizo tukafikiri labda ni hawaelewi, lakini inaonekana limekomaa. Unatoka na mpunga small order hapa unaleta nyumbani, unakamatwa ushuru, lazima utoe, sio ombi, na viboko juu. Tumekosa nini? Kulima ni dhambi? Ni dhambi kulima? Imeonekana mkulima ni mtu wa mwisho, ni ng'ombe kabisa, hata elimu hana, kwa kupitia wenzetu watoza ushuru. Haiwezekani Tanzania yetu inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu anapigana kupata maendeleo, mkulima wa mwanzo huyu wa mwisho ainuke, na mwingine anainuka anakuwa wa kumnyonya huyu mkulima. Wazee wanatoka na mashambani na mazao wanakuja kuwakamata kamata ovyo ovyo. Nimeona ajabu kwamba ina maana hii Tanzania kuna migao, wilaya ya Mbarali, ina maana mheshimiwa madiwani hawapo, hawalioni hili, maana ndio wawakilishi wa sisi wananchi. Ninaamini ya kwamba Chimala pana mheshimiwa diwani, hapa Kapunga tena bahati nzuri tuna mheshimiwa diwani ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri. Haya wanachinjwa watu wake na yeye yupo. Anayaona toka mwaka juzi mpaka leo. Kuna nini? Kosa gani tulichokosa sisi wa Tanzania? Tulichokosa sisi katika wilaya hii? Naomba huu msiba wetu, mheshimiwa mwenyekiti, usio na hofu, usio na tatizo. Hili tunakwenda mguu kwa mguu. Mama akatuambia kwamba sisi wakulima ni watu wa kupigwa pigwa kila kuitwapo leo. Tumekosa nini Kapunga? Nini tumekosa? Miaka 11 tuko kwenye matatizo. Tumefika sasa muda kwamba na sisi tukae kama Tanzania wengine ni wa kunyukwa nyukwa nyukwa tu kila siku. Tumeambiwa tuna mdomo. Kwa hiyo tutakuwa na mdomo, maana tunanyanyasika kila kuitwapo leo. Sisi tutafanya lini maendeleo? Lini tusomesha watoto? Lini vijana wetu watajenga? Lini watoto wataendelea? Mwaka gani hii Kapunga? Haiwezekani kwamba mimi ni Mtanzania na mwekezaji wetu ni Mtanzania, yeye halipi ushuru, sisi tunalipia ushuru. Yeye yuko Tanzania ipi? Na shamba lake ni kubwa na mashamba yetu ni makubwa. Kwa nini wengine walipe wengine wasilipe? Kwa ajili ya nini? Mimi niombe lai Mheshimiwa Mwenyekiti, hii taarifa tupelekee kwa Mheshimiwa Samia Suluhu ambaye ni mwenyekiti wa taifa CCM. Hii CCM kama imebadilika ya kunyonga wengine, wengine ni halali, basi atatuambia yeye kupitia wewe mwenyekiti kwamba wanachama wote mnaitaka sasa kupitisha tena chama, mnatakiwa mfe kwanza, halafu ndio muingie kwenye uchaguzi. Haiwezekani. Tutawaambia nini watu wana njaa? Kama mimi kachague chama, utasema nichague chama wakati mimi nimelipa ushuru wote, sina mpunga, sina chakula chochote, watoto njaa. Utasema nini? Inaleta wakati mgumu kwenye uongozi wa huku chini.
Kulifungua taifa letu, na la pili amekuwa kichocheo kikubwa cha sisi wakulima kuongeza kasi ya kuwekeza kwenye kilimo na vijana wadogo kuwekeza kwenye kilimo. Ndio mahali ambapo Mheshimiwa Rais ametuelekeza, ndio mahali kwenye fursa. Lakini changamoto tunayokutana nayo hapa Kapunga, vijana tulioingia shambani kulima, changamoto ya kwanza ni ukusanyaji wa ushuru. Mfumo unaotumika kukusanya ushuru ni mfumo wa tax force. Ikitumika tax force, manake kata haina kitu cha kuendesha maendeleo tena. Swali langu najiuliza, miaka yote sisi wakulima kama tunatoa mpunga nje ya kata, tumekuwa tukilipa ushuru kwa ukamilifu na kwa uaminifu mkubwa kabisa, na tukiamini tuna wajibu, tumezalisha, tunaenda kufanya biashara nje ya kata, tunaenda kuuza, tuna wajibu wa kulipa ushuru, tukiamini kuna parcel inabaki kwenye kata kwa ajili ya kuendesha shughuli za maendeleo. Tax force anapoingia leo, tunatoza, tuna geti la ushuru pale. Mimi natoa mpunga shambani Kapunga, na wauliza, unaponiandikia ushuru unaniandikia ushuru, natoka na mpunga wapi kwenda nao wapi? Natoka kwenye kitongoji cha Tambalale naingia na mpunga Tambalale, na ujiwa natakiwa nilipe ushuru, bunduki pembeni, pingu pembeni. Unapompigia simu mkurugenzi anasema madiwani wenu wamenipa, wameshatunga sheria hizo, inatakiwa mlipe ushuru wa mazao. Nalipaje ushuru wa mazao? Mimi ni mkulima. Fikiri, imagine natoka shambani, kombaini mvunaji ananisubiri nimlipe hela, wagari anasubiri nimlipe hela, wagodown anahitaji nimlipe hela mahali ambapo anakusanyia mzigo kuhifadhi kwa ajili ya hifadhi ya chakula. Huyu ananikuta katikati, nimetoka shambani, napambana kujinasua nisilale shambani, nitoke na mazao katikati na bano, natakiwa kulipa ushuru. Namuuliza nalipa ushuru kwa fedha iliyotoka wapi? Anasema trekta iliyobeba mzigo shambani napigwa faini, na wewe unataka kulipa ushuru.
Kwa hiyo mimi nilipe ushuru, wa trekta pigwe faini kwa kigezo kipi? Kwa sababu haya mazao yanatoka shambani, shamba sio soko. Kwamba trekta imeenda sokoni kubeba mzigo ambao nimelipa mimi, napambana kuutoa mzigo kuuleta ghalani, natakiwa kulipa kodi, kulipa ushuru, na hatukatai kulipa ushuru, lakini ushuru wa kutoza kitongoji kwa kitongoji, basi waipe mamlaka kijiji kama imeshakuwa sheria kweli, na Mheshimiwa Rais ameweka ni sheria au madiwani amepitisha kuwa ni sheria. Kijiji sisi wenyewe tunaweza kukusanya ushuru wenyewe, hatuhitaji tax force. Mfumo wa tax force ni unyang'anyi wa shughuli za maendeleo. Anapochukua fedha ile kwa mfumo wa tax force, manake ile 20% au 30% inayotakiwa kubaki kwenye kata haibaki, inaenda wilayani, wanakula wahuni. Mimi naita wahuni kwa sababu haujapatwa sheria. Kwa kawaida ili iwe sheria, wananchi madiwani watutishe mkutano, watuambie jamani, kuna sheria imepitishwa hii na hii. Mbona sheria ya kata kwa kata kuweka mageti walituambia, tulikubali na tukakubali kulipa ushuru kwa amani kabisa. Mimi naomba Mheshimiwa mbunge pamoja na Mheshimiwa Waziri Mchengerwa atupe ufafanuzi mzuri. Hawa madiwani ni kweli walistahili kututungia sheria hizi? Hizi sheria walizotutungia kama ni kweli madiwani wamezipitisha, kama mkurugenzi anapotoa maelezo, si sheria rafiki kwetu sisi. Vinginevyo bora watu wache sisi wanakapunga wanaitambolea kwenye vijiji vyetu, tuweke utaratibu wa kujikusanyia mapato, tufanye shughuli za maendeleo kuliko huu mfumo unaotumika kukusanya ushuru. Huu ni unyang'anyi wa wazi, na fikiria umetoka shambani huna hata 100, unaambiwa ulipe ushuru, huna hela, unalipa nini?
Kwa jina anaitwa Emmanuel Shila, ni mdau wa Chama cha Mapinduzi. Kimsingi wakulima wa wilaya ya Mbarali tuna mateso makubwa sana ambayo kwa mtu mwingine yoyote akiambiwa hataamini kama ndani ya nchi yetu Tanzania mtu anaweza kuwateswa kwa kiasi hiki, kwa sababu haitakuwa kitu kizuri kwa mkulima. Analima shamba lake, anachukua mazao yake kutoka shambani kupeleka nyumbani kwake, pale nje anakutana na mtu wa ushuru, anataka ushuru. Sasa hatuelewi huu ushuru tumeanza kufuatwa mpaka manyumbani, ndio ushuru ambao waziri ameelekeza au ndio ushuru ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameelekeza, au ushuru huu ni wa watu, au ushuru huu ni wa watu tu ambao wanatunga wenyewe? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini sisi hapa Mbarali tunafanywa kama sisi yani watu ambao yani hatutambuliki na hatujui kitu chochote? Serikali imesema kuwa ushuru utalipwa mtu anayotoa nje ya wilaya yake. Mtu anayetoa nje ya wilaya yake ndio ushuru utalipwa. Sasa sisi tumeanza kutoa ushuru kutoa kwenye nyumba zetu ndio tulipe ushuru. Kweli hii ni halali? Hii sio kero jamani? Sasa mimi namshukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Itamboleo kulijua hili na kuweza kulifuatilia hili, lakini bado hapo hapo anafuatilia kwa wananchi wake, lakini bado anaanza kuambiwa na OCD kuwa anaitwa wilayani kuwa amefanya kosa. Atuelewe hili kosa ni kosa gani mwenyekiti anaweza akafanya, kutetea wananchi wake ili walipe ushuru nyumba hadi nyumba, au kulitetea wananchi wake walipe ushuru kama unatoa ndani ya wilaya yako. Kwa sababu sasa inaonekana sasa hivi tunakoenda, tumeonekana Mbarali tunakoenda sasa, tunachangia hizi hela, tutalipa sisi wakulima, halafu atakuja mnunuzi tena, kwa sababu tukilipa ushuru sasa hivi tutaweka nyumbani. Maana kama unachukua ushuru mtu unaweka nyumbani kwako, atakuja mnunuzi sasa kununua tena mazao kwako, atalipa ushuru tena. Sasa tuwe ushuru unalipwa mara ngapi? Na sisi tumeambiwa kuwa sisi ushuru hatupingani nao kwa kweli. Ushuru tunalipa kwa sababu ni maendeleo ya nchi yetu, lakini inalipwa kwa taratibu zilizowekwa na sheria na serikali. Haiwezekani mimi nitoe shambani mpunga alafu natoa shambani napeleka nyumbani ambayo nalipa ushuru. Sasa nimefanya biashara na nani? Nimefanya biashara na nani nilipe ushuru? Ushuru unalipa pale ambapo nafanya biashara. Kama kuna mnunuzi yuko ananunua mpunga kwangu, maana hapo mimi ndio nalipa ushuru.
Na kama mkulima analima shamba, anauza mazao, mfanyabiashara anayenunua ndio anapaswa kulipa ushuru, sio mkulima.
Naitwa Fanuel Zakayo Bahae, lakini jina langu maarufu ni Ali Majira. Ni kweli tuna kero kubwa ya ushuru halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Ushuru unakusanywa pasipo kufata sheria ya nchi. Ndugu wananchi, tatizo la ushuru tumeanza kufuatilia miaka 3 iliyopita. Tumebaini sheria mama ya nchi haimwambii mkulima wa kawaida alipe ushuru. Otherwise, vinginevyo mtu anayepaswa kulipa ushuru ni mtu anayenunua mazao, iwe shambani au manyumbani kwa mtu au godown. Kwa kufanya hivi, halmashauri yetu ya Mbarali kuchukua ushuru kwa wakulima wa wilaya ndani ya wilaya ni makosa. Hizo sheria zipo na viongozi wenye adili ya akili wanajua, lakini kwa sababu watu wanajali maslahi yao ya matumbo, wako tayari kuwagandamiza wananchi wanyonge ili wapate vipato kwa ajili ya kutunza familia zao, wakiishi maisha ya juu, ili hali wananchi wa kawaida ambao ndio wazalishaji wanapata shida na kusumbuliwa kama ng'ombe.
Nafikiri issue ya ushuru, mgogoro ulianza toka mwaka jana 2023. Watu walikuwa wanadaiwa hadi manyumbani. Umevuna gunia 10 unadaiwa ushuru. Na ushuru ulikuwa kitongoji kwa kitongoji. Tukalalamika mwaka jana ya kuchukua hatua yoyote. Lakini mwaka huu nafikiri kasi imekuwa kubwa zaidi. Maana yake wamekuja na mabunduki, wamekaa maeneo ya mashambani, wanafuata wananchi wa mashambani, wanadai ushuru. Ukiwa una gunia 10 unalipa, ukiwa una 8, hata una gunia 5 unalipa. Kwa mimi kama mwenyekiti wa chama, baada ya kupokea malalamiko kutoka majuzi na jana, leo nimefanya research ya kawaida, nimekwenda hadi pale shambani. Nimekuta kwa wale watu wanaochukua ushuru wapo, na wao wananiambia hawana waraka wowote ambao unawazuia wasichukue ushuru. Wasema haya maneno ya mheshimiwa waziri wa TAMISEMI alikuwa anazungumza ni maneno, hawana official letter, hawana barua ambayo inawakataza kufanya nini, kutokuchukua ushuru. Kwa hiyo hii ni kero. Nikampigia mkurugenzi, mkurugenzi akasema analifanyia kazi, lakini bado watu wanachukua nini? Wanachukua ushuru tena mashambani. Lakini kwa majibu alikuwa ananijibu, alikuwa anajibu majibu mepesi, ananiambia mwenyekiti, mimi nimewaambia wakae sehemu za mageti, sio shambani. Sasa hao kuna shambani na wako na bunduki. Hizi bunduki ni kwa ajili ya kulindia wahalifu, watuhumiwa na mambo mengine. Lakini kwa nini niende kwa mwenye shamba? Mtu analima shamba eka moja, anapata magunia 12, unataka alipe ushuru. Kwa hiyo imekuwa ni shida. Lakini nimefanya research ya kutosha, nimeenda kata ya Ruhanga. Kwa Ruhanga nimeona wenzetu kule hawatoi ushuru, hawalipi ushuru kwenye kata. Ila wanapotoka na mpunga kwenda kata nyingine nimeona kama wanatoa. Lakini sisi hii shughuli ni kwamba unapotoa kwenye kitongoji unaona kitongoji kingine unalipa. Unatoa mpunga hatua 4, hata kama ni nyumba zimebanana kwamba nyumba hii imejaa, unahamisha nyumba hiyo unalipa ushuru. Yaani kitu cha ajabu sana ambacho kipo. Lakini wote tunajua kwamba mkulima hataki kulipa ushuru. Na mimi kama chama siseme kwamba nasema watu wasilipe ushuru. Tunasema wafanyabiashara wanakuja kununua mpunga, hata kama amenunua shambani alipe ushuru. Amenunua mpunga. Lakini huyu mkulima amevuna mpunga, ameuza wapi, kafanya biashara gani? Anakwenda kuweka ndani. Anapokwenda kukoboa ndio analipa ushuru, maana anauza mchele. Lakini kwa saizi hata sisi kama chama tunafikiri kauli yetu mbiu ni kwamba mkulima anapovuna shambani asilipe ushuru. Alipe kwenye ghala lake, panapokuwa ameuza, watu wanalipa ushuru. Lakini hata wafanyabiashara sisi tunawashawishi kama viongozi kwamba lipeni ushuru, maana yake ndio unaojenga nchi. Lakini sio mkulima. Mkulima kafanya biashara wapi?
2023 ulifanyika mchakato wa kubadilisha sheria ndogo kwa maana ya bylaw, na zilipita hatua zote, hususani kipengele cha ushuru wa ada, ukusanyaji wa mazao, ushuru wa mazao kwa maana ada ya ushuru wa mazao, na sheria hizo zilipita ngazi zote, ngazi ya wilaya, lakini zikaenda pia ngazi ya mkoa na zikaenda pia kwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, kwa maana Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Rais, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, na ikawa imesainiwa na waziri mwenye dhamana na ikawa imetoka tangazo la serikali namba 893 la tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2023 ndilo lililorudisha hiyo sheria ndogo baada ya kuwa imeshasainiwa. Na sheria hiyo inasema tu kwamba iko wazi kwamba mkulima ambaye anasafirisha mazao yake kutoka shambani kupeleka nyumbani, kama amebeba mzigo unaozidi tani moja ambao ni sawasawa na magunia 10, chini ya magunia 10 au chini ya tani moja hatakiwi kulipa ushuru, kwa sababu Hayo mazao ni kwa ajili ya chakula, ni kwa ajili ya kwenda kujikimu yeye pamoja na familia yake. Na anapokuwa amebeba mzigo unaozidi tani moja, kwa maana unaozidi gunia 10, sheria inasema anatakiwa kulipa ushuru wa mazao, kwa sababu yeye ana wajibu pia na yeye kuchangia mapato, kuchangia serikali kwa kile ambacho serikali inakifanya. Lakini kwa nini inakuwa hivyo? Inakuwa hivyo kwa sababu mazao haya anapokuwa ameyalima, halimi tu kwa ajili ya kujikimu. Na niweke wazi tu kwamba kilimo cha Mbarali ni kilimo cha kibiashara, lakini pia Mbarali hatutumii stakabadhi ghalani. Kwa hiyo hakuna namna ambapo mkulima hata kama amevuna magunia kiasi gani, 10,000, 20,000, elfu ngapi, hakuna namna kwamba unaweza ukampata sehemu akaweza kulipa ushuru. Na ndio maana anatakiwa alipe anapokuwa anatoka shambani, ila tu mzigo huo umezidi tani moja. Anaweza kuwa na gunia 50, ana gunia 200, ana gunia 500, ana gunia 2000. Wapo wakulima anavuna mpaka gunia 40,000, wapo kwa Mbarali kwa sababu ni wakulima wakubwa. Lakini sasa tutofautisha kati ya mkulima anayelima kwa kujikimu, tutofautishe na mkulima ambaye analima kibiashara. Lakini pia jambo lingine, kwa sababu Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan aliweka pia ruzuku ya mbolea mwaka 2000, msimu wa kilimo 2020-2021 tulinunua mbolea ya urea shilingi 140,000. Tulinunua mbolea ya SCA tulinunua kwa mfuko mmoja shilingi 100,000. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameweka ruzuku kwenye mbolea ili kuwapunguzia wakulima gharama za kununua pembejeo ili kuongeza tija na uzalishaji. Kwa hiyo ni jukumu pia la kila mwananchi, kwa sababu fedha hizo hizo pia ambazo Mheshimiwa Rais anaziongezea zinatakiwa pia ziweze kurudi kwa njia moja ama nyingine kwa mchango wa huyo mwananchi naye kuweza kuchangia, kama ambavyo wafanyakazi na wenyewe wanachangia mapato kupitia kuna kitu naita lipa kulingana na kile unachokipata au pay as you earn.